Mimi na wewe ni waandishi wa habari. Ni jukumu la mwandishi wa habari ama chombo cha habari kubalance story yake, kutoa haki sawa ya pande za habari yake au ripoti yake. Wewe Odemba, Chifu Odemba, umepata shida kunipata mimi? Si niko hapa leo kwenye kipindi chako? Ulinitafuta kama unatafuta panya. Si nimepatikana? Huwezi kwenye chombo cha habari chenye heshima ukafanya tuhuma nzito kama zile bila kutoa upande wa serikali. Huyo mtu nayemtaja, sitaki kumtaja jina lake. Sisi sio kwamba hatuoni. Kakaa huko alikokuwa anajua ni wapi, anatangaza kwamba Watanzania nitumeni picha, niandike makala, nitengeneze makala kuhusu hali ya Tanzania. Nikuuliza Odemba, wewe unapotaka kutengeneza makala unaomba picha utumie kwa WhatsApp? Hivyo ndivyo uandishi wa habari wa CNN ulivyo. Kulikuwa kuna ubaya gani? Kwani waandishi wa habari wa CNN hawajawahi kuja hapa Tanzania? Kwanza kabla ya hapo amekwenda kutoa, ngoja ngoja nisikilize vizuri.
Alieleza mazingira yalikuwa ni magumu.
Kabla ya hapo kaanza kutengeneza. Mimi nilitaka kwenda Tanzania lakini siendi kwa sababu nina tishio la usalama. Kamtisha nani?
Alisema kwamba alinyimwa kibali cha kuja nchini.
Amenyimwa kibali, mimi ndo nayetoa kibali. Ameomba kibali saa ngapi?
Wewe taarifa zake za yeye kuomba kibali zilifika ofisini kwako, hazikufika?
Akanyimwa. Mimi ndo nayetoa kibali kupitia idara ya habari maelezo.
Taarifa zilifika, hazikufika?
Hakuna. Hakuomba kibali. Badala yake akaenda kutengeneza clip, anatuhumu serikali, anatuhumu polisi kwamba polisi wa Tanzania ni wabaya na nini na nini na nini. Katoka hapo kaitisha kusanyiwe picha za simu.
Amesema bado ataleta ripoti nzito.
Akasema anakwenda kutengeneza makala. Sawa. Amekusanya picha, ametengeneza makala, ndio anaanza kusema alitafuta serikali ya Tanzania kuipata. Sikiliza, sikiliza Odemba. Hii ni nchi huru. Na Tanzania haipokei maelekezo ya CNN.
Amesema analeta ripoti nyingine nzito.
Hawezi kututisha. Yaani ndugu yangu, nchi hii inatishiwa na CNN. Tanzania. Sisi tunaweza tukatishiwa na yani acha Tanzania, hata mimi siwezi kutishiwa na CNN.
Wewe Gerson Msigwa.
Mwambie huyo mwandishi wa habari mwenzako afanye kazi kwa weledi. Sawa? Asituletee police journalism. Sisi hatutishwi nyawa, asitake na sisi tuseme majina ambayo kiongozi mmoja mashuhuri duniani anakiita chombo chake. Huwezi chombo cha habari ukakaa unatisha nchi huru kama hii, unaitolea vitisho eti nitawafanya hivi, nitawafanya hivi. What is that? What is that? Unataka yani anataka tutishe ili tufanyeje? Kwamba twende tukampigie magoti?
Lakini yeye kutoa ripoti ilikuwa ni sahihi, haikuwa ni sahihi kama chombo cha habari?
Mimi sina